Wow, mtazamaji wa Watema Madini TV, imekuwa ni siku yenye neema na siku yenye kibali zaidi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu kila wakati tunakutana hapa hapa. Kipindi ni Gold_Sunday kinachopatikana hapa hapa Watema Madini TV, na kila siku huwa nakwambia kazi yetu kubwa sisi ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utosherevu kwa neema ya Mungu. Na mimi mwenyewe nikiwa nimefurahi leo hii nimekutana na mama, na nyinyi wenyewe mnajua kabisa vitu ambavyo wakina mama wamepewa. Wakina mama wamepewa kufundisha, wakina mama wamepewa kulea, wakina mama wamepewa mambo mengi sana. Lakini mimi naamini utakapokuwa pamoja na sisi kuna vingi utavijua. Mama anaitwa nani, yupo wapi, huduma ipo wapi, anafanya nini, anadili na nini, mambo yote tutajua hapa hapa Watema Madini TV. Usisahau kipindi ni Gold_Sunday. Cha msingi na cha muhimu wakati wote na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kupita kwenye akaunti zetu zote za Facebook, Twitter na Instagram. Kote tunatumia Watema Madini TV. Mama, karibu sana.
Asante.
Tunakufurahia. Karibu sana mama.
Amen.
Naamini kabisa watazamaji wa Watema Madini TV wanatamani kujua majina yako kamili.
Amen.
Yeah.
Kwa majina yangu naitwa Grace Izeyange Muhagule. Ndio. Ni mama Bishop. Bishop jina yangu anaitwa Raymond Emmanuel Muhagule, na kanisa letu tunachunga liko Ukonga Mombasa, na tuna matawi matano hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Hayo ya kuelezea Bishop ile anaweza kueleza vizuri. Lakini ndipo pale Ukonga Mombasa, kanisa letu linaitwa PMC kifupi, kirefu ni Philadelphia Assemblies Church.
Okay. Sawa, imekaa poa sana. Zamani kama nilivyosema, leo hii tupo na mama. Na mimi katika vitu vingi ambavyo navipenda ni kuwa na mama karibu, kwa sababu ukiwa na mama unafunguka tu hata yale ambayo yako sirini, ila mama tu unamwambia mama kuna hili, mama kuna hili, kwa sababu akina mama wamepewa sana upendo kuliko wazee. Mzee ukimwambia kitu asikia wewe, yaani unakuta hata kuna kitu kingine ambacho unaweza kukuta unataka kumwambia baba, inabidi upitie kwa mama. Najua hiyo michezo ya wengi. Mimi mwenyewe namba moja. Mimi nikitaka kumwambia kitu baba, najua kabisa kitu cha msingi mimi lazima nipite nyuma. Niambie mama, unajua kuna hela fulani nilikuwa nahitaji, kwa ongea na mheshimiwa kule. Kwa sababu unajua kabisa ukipita indirect hizo hela kuzipata ni kipengele, lakini ukipita kwa mama, kuna neema fulani unakuta tu hela hizi hapa. Mama, tunakufurahia sana. Karibu sana mama.
Asante.
Na kama alivyosema yeye ni mama Bishop. So na sisi humu ndani tunakita sana na mambo ya Mungu na jamii pia. Lakini yote na yote kusudi letu kubwa ni kuwafanya watu wamjue Mungu na walijue pendo la Mungu. Na mimi naamini ukimfuatilia hata ukiona age ya mama tunajua kabisa kwamba amepitia mengi, anajua mengi na anazijua faida nyingi za kumtumikia Mungu.
God is Sunday.
Wewe mama Injili, yani mpaka kabla hujawa mama Bishop, imekuchukua mwaka gani kuingia kwenye Injili?
Kuingia kwenye Injili nimeingia mwaka 1991 ndipo nilipookoka.
Okay.
Tarehe 6 mwezi wa 8.
Hey, hey.
Nimezaliwa mara ya pili.
Hey.
Nikajulikana mbinguni katika ulimwengu wa roho.
Yeah.
Amen.
I say. Bana mimi kukalculate sijui calculate hapo. Maybe pengine hata wengine hatukuwepo hapa. Imekuwa ya baraka sana. So kwa kipindi hicho, kwa sababu mimi ninavyojua saa hizi mabinti wengi huwaga hawapendi kusali. Yaani binti ukimwambia kuhusiana na kusali anaona kama unamchefua. So kwa kipindi hicho wewe ilikuwaje? Kwa ile yani kwenye ule umri wa ubinti kipindi chenu, je, ilikuwa kama sisi sasa hivi?
Kipindi kile cha nyuma tulikuwa tunasikiliza maadili ya wazazi.
Si ya wazazi.
Huwezi kulinganisha na sasa hivi. Watoto wanasema wanaenda na wakati, mabinti wanaenda na wakati. Ukijaribu kuwaonya wanasema nyinyi wahenga, hatuwezi kufuata mambo ya wahenga. Lakini hawaelewi kwamba shetani sasa hivi ana kasi zaidi kuliko miaka mingi, anaenda kwa kasi kuliko Ile kawaida. Kwa hiyo mabinti wanapotea, wanachukua maadili ambayo si ya kimungu na ni ya kidunia, afu ni ya kishetani, kwamba mwisho wao ni mbaya. Ni bora tu wangeelewa, wangesikiliza, sababu dunia ilipo inapokwenda ni pabaya.
Ni baba.
Pabaya, hakuna amani, hakuna furaha. Amani ya kweli ni ile ambayo unajua ni ya kimungu. Amani inayokulinda, amani inayokupa furaha, amani inayokupa ufahamu wa kumjua Mungu. Ndio majibu yao. Yaani waachane na vitu hivyo vingine jamani, waachane kabisa. Ni uongo, ni udanganyifu, ni uharibifu, na mwisho wake unakuta hawana mwelekeo. Anaanza kusema nimeshindwa maisha, mi dunia imenishinda. Sio dunia umeishinda, imekushinda wewe, ndio umekataa kusikiliza maadili ya Mungu. Basi maadili ya wazazi wanapokuelekeza, ambao wanakuelekeza kwa Mungu, ni maadili mazuri sana kuliko kitu chochote, kuliko maadili ya kusema sijui tafuta pesa, sijui jiongeze. Utajiongeza? Mwanadamu huwezi kujiongeza. Mungu ndiye anayekupa maarifa
Ya kujiongeza.
Yeah.
Imekaa poa wewe. Mungu ndo anayekupa maarifa ya kujiongeza. Kwa hiyo tabia kusema ujiongeze, basi kama unaweza kujiongeza, jiongeze na wewe kidole chako, ongeza viwe 6. Imekaa poa sana.
God is Sunday.
So mama, kwenye kutoka huko ulikokuwa umetoka, ni faida gani, faida zipi ambazo umezipata ambazo unasema yes, mpaka nimetoka kwenye miti mpaka nafikia hapa, faida moja mbili tatu?
Faida ambazo nimezipata kwa shetani, nilipata hasara. Faida nilizozipata toka nimemjua Mungu, kwanza nilikuwa na hasira kwanza. Nilikuwa na hasira, nilikuwa ninaweza hata nikatembea na kisu. Mtu akinichokoza ninaweza kufanya chochote zamani. Lakini sasa namshukuru Mungu haikutokea, maana ingetokea ningeweza kuwa mahali pabaya, aidha ningestinga. Unajua Mungu anamfuatilia mtu. Anasema Mungu anamjua mtu toka misingi ya dunia haijawekwa, anamjua kwamba huyu atakuwa mtumishi wangu. Kwa hiyo ule ulinzi alionipa Mungu, ile kunikataza, ninajua ni Mungu, kwa sababu pia na wazazi walinisaidia kwamba ukifanya hiki kibaya, ukifanya hiki kibaya, ukifanya hiki shiriki hiki kibaya, ukiona kuna ugomvi kaa pembeni, ilisaidia. Lakini sasa nilipofika sasa mtu mzima, sasa unajiamulia mwenyewe, basi shida tupu. Kwa hiyo nilipata hasara sana, nilipoteza muda wangu. Lakini hiyo siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 91 nilipomjua Yesu, nilipompokea Mungu, nilipoelezwa zile habari, nikajua la, kumbe naweza nikaongea na Mungu moja kwa moja. Kumbe siwezi kupitia kwa mtu akaniombee.
Na mimi kama
Naenda mwenyewe. Wakati wote tayari nilikuwa nimetoa pesa kwa ajili nifanyiwe ibada fulani kwenye kanisa langu nililokuwa nasali. Nilikuwa nimeshatoa hela zangu za ibada 3 mfululizo. Sasa baada ya hapo watu wakawa wanapita wanatangaza kuna mkutano huo mwaka 91, kulikuwa na mkutano wa Dar Back to God, Dar es Salaam imrudie Mungu. Wakapita. Sasa wamepita wamekwenda, nikasikia sauti inaniambia, Grace wafate hao. Mungu aliniokoa kwa maajabu. Grace wafate, akawa nashindana. Kuwa nabadili dini, kuwa nabadili dini, hapana. Ile na shughulika shughulika ndani, sauti ikanirudia, Grace wafate hao. Sikujiona hata jinsi nilivyonyanyuka, nilikuta nimetoka nje nimewafata, na walichokizungumza ni kile ambacho mimi kilikuwa kimenitesa. Magonjwa yalikuwa hapo, majini, nini, kwa waganga unapeleka kuku, shida tu. Akagusia kwamba huwezi kuinunua ibada, huwezi kutoa pesa ili mtu akuombee. Hiyo nilichukua point. Kwa hiyo pesa yangu niliyotoa kule nimeliwa, kumbe maombi hayafiki. Lakini alipoendelea kuhubiri, alipofika mwisho, kitabu kitane wewe mwenyewe na Mungu, fanya 1 2 3, ukawasiliana na Mungu direct.
Naona oh, hebu amalize upesi, mimi aniambie nifanyeje basi. Acha, nilifurahi sana siku hiyo, nikaongozwa sana toba, nikatubu. Akumbe kutubu kwenyewe ndo hivi, sio ile unaenda kumwambia mtu nilifanya hivi nilifanya hivi, niombee niombee. Ah, wewe mwenyewe kiri kwa kinywa chako unampokea Yesu ambaye atakufutia dhambi, si unamwambia mtu akuombee ufutiwe dhambi. Ile ni nyakati za kale, tena napo ilikuwa ni wakati wa makuhani, lakini baada ya Agano Jipya nenda we mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa kumkiri Yesu. Nilipompokea Yesu, mtangazaji, hiyo siku nililala hata sijanigwa usiku, nililala usingizi kama mtoto, moyo na amani. Toka hapo nikasema simwachi huyu Mungu Yesu niliyompokea, maana amenipa vitu vizuri, nimeona vizuri, yaani nilikuwa naona siyaoni, na hata mpaka sasa namshukuru Mungu. Sijawahi kujuta tangu nimeokoka, tangu nimemjua Mungu sijawahi kujuta. Na si kwamba hupiti kwenye vita, vita vipo ili ukomae ujue kupigana. Vipo ili ujue kupigana. Na Mungu anasema anakuwa karibu sana na sisi kuliko hata nguo zetu. Sasa si uko ndani, si nimemvaa Kristo? Kwa Yesu, kwa Mungu ni raha. Watu hawajui tu, laiti wangejua hichi kitu ni cha msingi kwenye kabisa. Wengine wanasema ni ujanja ujanja, ni dini mpya. Unaijua dini chanzo chake ilianzia wapi? Mungu pekee ndiye amesema mimi namtoa Yesu. Huyu ndiye atakayewaambia yote, msikilizeni yeye. Mungu yupi? Mungu Yahwe.
God is Sunday.
Mungu Yahwe muumba mbingu na nchi. Kuna miungu wengi sana, lakini Mungu muumbaji ni huyu. Hiyo miungu mingine ni mkengeufu, kutafuta nafikiri kujulikana, kutafuta kupinga, upinzani. Unajua upinzani lazima viwe vitu vingi vingi, afu vipinge kile kimoja kipingwe. Sasa Mungu ni yote katika yote, na Bwana Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupitia kwao. Mtu haendi mbinguni kwa Mungu. Yesu anamwita Mungu Baba. Sasa watu wanasema Mungu hazai, shida hiyo. Lakini sasa mtu haendi kwa Baba mbinguni bila kupitia kwa njia ya Yesu. Hiyo ndio faida ya sisi watu. Lazima uchague, ziko njia hizi mbili. Mungu anasema nimeweka njia ya uzima mbele yako au ya mauti. Chagua njia moja. Ya uzima mkubali Yesu, ya mauti mkatae. Rahisi tu. Mauti nitaenda, hakuna niombee, hakuna muombee awekwe mahali pema peponi. Nani alikuambia baada ya kufa hukumu? Waebrania 9, Waebrania 13 mstari wa 9 kama sikosei. Baada ya kifo hukumu. Hiyo anasema tumuombee alazwe pema, Mungu amsamee madhambi yake. Sasa unaambia baada unakufa tapu reception kwa Mungu. Shetani yuko huku, njia ya Mungu. Shetani anashangilia, ulikuwa umemkataa huyu njia ya kwenda mbinguni, unaondoka kwa hiari yako mwenye ulichagua. Ni bora kuchagua uzima uende mbinguni sasa ukiwa hai, sio sijui waombe watoe nini. Kudanganywa ni kudanganywa.
Kwa hiyo mimi kuna swali lingine ambalo nataka niulize mama. Kwa hiyo kwa wale ambao kwenye ujana hususani hata dada zetu, kaka zetu, yaani ukimwambia kuhusu kanisa hapana, unakuta mtu mpaka anafikia level sasa amekuwa mzee, sasa anaelekea kufa, pale ndo sasa anatafuta mchungaji sasa. Au unawazungumzia na wenye dhana kama hizo
Na wenye dhana ya kwamba nikiona karibia kufa
Na mwingine kabisa anasema kabisa nitakapozeeka au nitakapokuwa nakaribia kufa mimi ndo nitampokea Yesu, alafu ila huku saizi acha nile raha niponde raha au na una.
Unawazungumziaje au unawaambia?
Amen, asante. Swali zuri mtangazaji. Wale wanaosema nikiona nimeugua na karibia kufa nitamuita mchungaji aniombee, saa hiyo pap na kufa naenda mbinguni.
Aniombe.
Unajua wamefungwa na dhana moja. Hiyo dhana wanasema Yesu alipokuwa msalabani kulikuwa na hawa aliyosulubiwa pamoja nao. Mmoja alimkufuru Yesu, mmoja alisema naomba tuingie wote mbinguni. Yule aliomba msamaha. Sasa wanafungwa na ile dhana ambayo ni dhana potofu. Usiige ile ilitokea pale. Lakini ukisema nitatubu, kwanza kitu cha kwanza, kifo, kuna vifo vya ghafla. Watu wanakufa usingizini, watu wanapata ajali, watu wanabitiwa wanadondoka hawatubu. Hiyo ni hatari. Kusema nisubiri mpaka nikiugua hivi, hiyo ni hatari. Unakutwa na kifo usingizini, huwezi kutubu. Na alafu pia Bwana Yesu, unapoletewa neno la kuokoka na mtu, ni kwamba Bwana Yesu amemtuma huyo mtu azungumze na wewe ili utubu, umpokee Bwana Yesu, umgeukie Mungu, halafu ufanye kazi yake kwanza, umtumikie Mungu. Yesu anakutaka ukiwa mzima umtumikie Mungu ndio, na nguvu zako umtumikie, akupe huduma, akujaribu.
Yako.
Kuna mitihani akujaribu, lakini utafaulu sababu hakuachi. Baada ya hapo ukishamtumikia sasa, unamtumikia, hata siku zako za kuishi kwanza zinaongezwa.
Sawa.
Anasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu kunaongeza wingi wa mtu kuishi. Sasa na huyu anayesema mpaka nizeeke, Mungu anataka nitumikie ukiwa bado na nguvu, sio mpaka uzeeke. Maana ukishazeeka wewe huwezi kuomba masaa wangu. Ukizeeka huwezi kufunga, huwezi kufunga. Sasa wewe unasema mpaka nizeeke. Sasa wewe unacholenga ni kwamba hutaki kuiacha dunia, hutaki dhambi, unaponda dhambi mpaka siku ya mwisho.
Ya mwisho pale baba ndo
Alafu hata ukiombewa, sisemi zaidi, hata ukiombewa hiyo toba yako, si Bwana Yesu kama ataisikia yeye anajua, lakini Bwana Yesu anataka watu na nguvu zao wamtumikie Mungu. Unapoletewa taarifa, habari ya Mungu, ikubali haraka sana. Uikubali, ukiikubali Mungu anakutengeneza, Mungu anakutuma, Mungu anakutumia. Yani unakuwa mtumishi wa Mungu. Ndio maana anaita mtumishi wa Mungu. Sasa wewe unataka uombewe afu mfe, ulikuwa mtumishi wa nani? Ulimtumikia nani? Moja kwa moja umemtumikia shetani, unafikia mahali ngoja nife hapa pap.
Wewe.
Utakuwa mtumishi wa nani? Ulimtumikia nani? Mungu hujamtumikia, maana umetaka ufe.
I say.
Dakika ya mwisho hiyo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mungu atusaidie, Mungu awasaidie hata wanaotuangalia na kutusikiliza. Mungu awasaidie. Mbingu ipo na Mungu ana huruma.
Gold Sunday.
Wewe mwenye ambaye ulikuwa unasubiria mpaka uzeeke, swali tu limekuja hapa, ulikuwa unamtumikia nani? Mama kasema usije ukasahau, hii ni Gold_Sunday ya Watema Madini TV. Mama, kwa kumalizia malizia, mama, umekuwa na mina, yani una experience kubwa ya kulea binti, ya kulea wakina mama. Kiufupi hata mwenyewe unajua wakina mama wana mdomo. Yani wakina mama hizo changamoto wewe unawezaje kuziendo hizo kanisani na mpaka ninafikia level safari umesema uko na matawi matatu hizo manne. Sasa hizo changamoto vipi unaweza kukuta mama huku fulani jana nimesikia maneno kule. Hizo changamoto wewe unaziwezaje? Kwa sababu katika kitu ambacho hata watu wengi wanazungumza baadaye kabisa kwamba makanisani kuna maneno, makanisani kuna sema, kuna kusemwa semwa, kanisani kuna hivi. So hizo changamoto wewe umewezaje kuziendo na mpaka hadi?
Asante mtangazaji. Ni kweli wamama na mabinti ni huduma ambazo Zinawahusu wamama, tena wamama watu wazima.
Kama hapo.
Tito, kitabu cha Tito kinazungumza, ninyi wamama wazee, wamama watu wazima, muwafundishe vijana wa kike wajue kuwapenda waume zao na kufanya kazi katika majumba yao, wawapende watoto wao, wamtumikie Mungu. Changamoto ipo, ila katika Bwana tunaweza, inawezekana, kwa sababu unapofundisha mabinti kuna maswali, kuna watakao dharau, lakini namshukuru Mungu kwamba wale wanaoingia makanisani wakijifunza neno wanalielewa, wanalielewa, na wakiwa na maswali mengi tunawajibu. Na nashukuru katika hayo matawi yote tuna wamama wenye viti na tunakuwa na semina za viongozi na nasimamia semina za viongozi. Tunajifunza kwanza viongozi wanaenda wanawafundisha mabinti na wamama kanisani. Na ukiangalia kwamba wanawake, hata Biblia inasema waiteni wanawake waombolezao waje watuombolezee, maana mauti imepanda dirishani. Wamama waombolezao. Mama ana sehemu kubwa sana katika familia, katika kanisa. Na kama wana nafasi kubwa ya kiroho, kwanza kuomboleza, kutunza mabinti, kuwaangalia vijana ni kazi ya wamama. Hiyo wanajua ni sawa kama mama kwenye nyumba. Mama ndiye anayeangaliwa, hata kama kuna wageni wanakuja, mama ndiye anaangalia wamekula, wamelala vizuri. Kwanza vivyo hivyo katika kanisa tunawafundisha hivyo, wanaelewa. Namshukuru Mungu wanaelewa. Wanaotii wanafanikiwa, lakini sijaona wanaoshindwa. Wamama mara nyingi na mabinti mara nyingi ni wanyenyekevu, ni wasikivu. Kama anakuwa si msikivu, ila haijawahi kutokea, anaweza kuwa huyo alijificha kwa siri ndani ya kanisa, si mwana wa Mungu. Lakini namshukuru Mungu wa neema ya Mungu imewafunika sana wamama na mabinti. Neema ya Mungu ni kubwa, ina
Imewafunika.
Gold_Sunday.
Ukimalizia malizia, unawaambia nini wale wanawake ambao nadhani hii changamoto nadhani hata wewe umekutana nayo. Unakuta mtu anamwambia mume wake kwamba mimi sitaki ndugu zako wawe wanakuja kuja, au sitaki marafiki zako nyumbani wawe wanakuja kuja. Kama mnataka mazungumzo, mnataka kitu cha kuongea, ongeleni huko huko, mimi ndani kwangu sitaki vurugu. Au unawaambia nini kama mama?
Anaila. Kama mama, baba anakataza usilete watu, taki ndugu
Mama kwanza anasema mimi sitaki ndugu, sitaki marafiki humu ndani kwangu. Unataka kusuna vikao vyako na marafiki zako, sijui unataka kunini huko huko. Mimi humu ndani. Na huyo mama unakuta anaongea na kaokoka kweli. Na kanisani ni muombolezaji kama ulivyosema, mama muombolezaji ni muombolezaji.
Huyo mama ndiye anamzuia
mume kwamba hey, mimi huko sitaki. Na hiyo changamoto tumekutana nayo, lakini mimi naamini hapa tutapata majibu kwamba mwanamke kabisa anakuwa yeye ndo wa kwanza kabisa kukataa ndugu. Sitaki ndugu zako humu ndani, sitaki marafiki zako, sitaki kero yoyote. Nyumbani kwangu mimi nataka nikiingia na wanangu basi.
Huyo naweza kusema kama ni mama ameokoka, hana neno la Mungu. Anadanganya.
Lake.
Anadanganya, tena ni anadanganya kwamba ameokoka. Mama aliyeokoka ana neno la Mungu. La kwanza lazima aliweke neno la Mungu moyoni mwake. Pili, lazima kila anachokizungumza, Biblia katika Zaburi inasema mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Mungu. Sasa kama ana mawazo machafu, ina maana kile ndio kimemjaza moyo wake, hajajazwa na neno la Mungu. Sasa mtu wa namna hiyo hajaokoka, ninaweza kusema hamtumikii Mungu. Huyo yuko njia mbili, vuguvugu, sio moto wala sio baridi, vuguvugu. Kwa sababu wale vuguvugu, Bwana Yesu anasema nitakutapika nitoke katika kinywa changu. Heri ungekuwa moto au baridi. Baridi kwa shetani, moto kwa Yesu. Sasa wamama kama hao hawajaokoka, Maana wamama wenye hekima, ukisoma kitabu cha Mithali kinazungumza sana habari za mama. Mama mwenye ufahamu hujibu kwa upole, anasubiri neno lililo moyoni mwake litoke. Mungu anamtaka ajibu nini pale. Sasa unapokataa ndugu, na wewe una Mungu ndani. Mungu ni pendo, na anayependa ana Mungu ndani. Kama hutaki, huna Mungu ndani. Una kitu gani basi? Shetani ndio msambaratisha. Shetani hapendi mmoja, hapendi. Huyo mama hajaokoka, na kama uko mama wa namna hiyo, huendi mbinguni. Tena badilika haraka sana. Mume ni kichwa. Sisi tumetoka kwenye mbavu zao, na hata siku moja hatutaweza kuwa sisi vichwa. Hatutaweza kuwa vichwa hata kama una pesa, sijui wewe ndio mwenye hela, basi hutaki ndugu, huwezi kuwa kichwa hata siku moja. Hiyo imepangwa na Mungu. Vinginevyo unamwiga anayekufundisha ambaye ni shetani. Si neno la Mungu. Neno la Mungu linasema tukae kwa upendo. Yule anayependa anamjua Mungu, na yule asiyependa ni muuaji. Sasa kama muuaji, wewe mama unakuwa chinja chinja, afu unasema nimeokoka. Acha hiyo. Hapo hapana.
God is Sunday.
Neno la mwisho kwa vijana ambao tunatarajia kuwa na ndoa zetu, tunatarajia kuoa, kwa upande wa wanawake wanaotarajia kuolewa, wanaotamani kuolewa, tupe na sisi maneno yetu ya mwisho kama mama.
Amen. Hilo swali gumu, maana vijana sasa hivi kila mtu ana mawazo yake. Sasa ila wewe kijana uliyemshika Mungu atakuongoza. Kwa sababu Mungu anasema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Sasa vijana, mkikataa kushauriwa na Mungu, mkikataa kufundishwa, itaongozwa na akili zenu ambazo zitawapeleka kubaya. Lazima mkubali kuongozwa na Mungu, kuongozwa na neno la Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza kusema nimemwona yule anaimba sana au yuko vizuri, hajapaka makeup anapendeza, lakini yule ni ngamia, sio Rebeka. Sio Rebeka, ngamia yule. Sasa usikimbilie hivyo. Tumeshaona, mimi nimeishi muda mrefu, tumeona ndoa nyingine imekaa miezi miwili inavunjika kabisa. Mwanamke alikuwa anasema hey, na mimi nakupenda, na yule kijana nimepata hata mwanamke yule ndo mwenyewe. Bwana, miezi miwili mimi nikiwa shahidi, mwanamke kachukua chupa, mwanamke anamng'ata huyo mwanamke ngamia.
God is Sunday.
Vijana wanaingia kwenye ndoa wanaanza kuvumiliana. Unajua neno kuvumilia, mmeokoka afu mnavumiliana, kuna nini? Si kuna tatizo? Kwa nini mweke kuvumilia badala ya kuenjoy na kumtumikia Mungu kwa furaha? Kwa nini mvumilie? Kuna tatizo. Sasa nani anaanza tatizo? Kaeni vizuri na Mungu tu. Maana hata mmoja akianza tatizo, huyu wa rohoni atamrejeza mwenzie kwa upendo ili na yeye asinajisike. Sasa huyu amenajisika, huyu amekengeuka, na wewe uliye wa rohoni, urohoni umeuacha, unaruka. Sasa umefanya nini? Mnaingiza mambo yasiyo mazuri. Walio rohoni mrejeshe mwenzio kwa upole ili muende vizuri. Kwa hiyo ndoa sio uchumba. Uchumba unavunjika, ndoa haivunjiki. Ndoa haivunjiki. Na ndoa ni nzuri ajabu. Jinsi alivyoipanga Mungu na alivyoikusudia ni nzuri. Akiingia mtu wa tatu, muingizeni, shauri yenu, lakini muingizeni Bwana Yesu, Mungu, neno la Mungu kwa wingi. Ndoa ni paradiso. Kijana mtangazaji, ndoa ni nzuri. Ila tu mfuate njia za Mungu, usiangalie itaoa ngamia.
Haya, mama kasema angalia vizuri, angalia, ila mwisho wa siku utaangukia kwa ngamia. Huyo sio Rebeka huyo. So katika kila kitu unachokifanya unahitaji kumtanguliza Mungu, kwa sababu mimi naamini Mungu humpeleka mtu sehemu yake ambaye ni sahihi.
Kwa katika vyote tunavyovifanya tunahitaji kumtanguliza Mungu kwanza. Usije ukasahau, hii ni Gold_Sunday inayopatikana Watema Madini TV. Mama, neno la mwisho ambalo unatamani kuliongea kwa kumalizia, neno la mwisho.
Neno la mwisho ni hilo kwamba jinsi Mungu alivyokuita, alivyotuita, na utakapoitwa ukaitika, unaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Halafu kila jambo unalolifanya linaandikwa kwenye kitabu cha matendo mbinguni. Na halafu ukubali kusema ndiyo Bwana, nitumie upendavyo, niko tayari kukutumikia vile upendavyo. Mungu anafurahishwa na mtu anayesema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, niko tayari. Na kwamba vijana Mungu awatie nguvu, vijana Mungu awasaidie, kwa sababu neno limesema, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnazo nguvu na mmemshinda yule mwovu. Shetani lile neno analiona. Sasa hata bado kijana mko kwenye ndoa, hawa ni vijana wanajifanya wana nguvu, wameambiwa na Mungu. Sasa analeta misumari ya kukuchokonoa kwa sababu mmemshinda, anajua mmemshinda. Sasa kweli wamenishinda, subiri niwaingizie, ni wajaribu hao, wana nguvu kweli.
Ni wajaribu hawa.
Mwe vijana, mwe macho. Sisi watu wazima tunaenda kumalizia, sisi tunaota ndoto, tunaota ndoto. Nyinyi vijana mnaona maono kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sisi tunaota ndoto, tunawashauri. Nyinyi mna maono ya kuona mbele kazi ya Mungu inakwendaje. Amen.
Wewe ni na mada.
Amen.
Tupa maneno ya baraka, lakini nili lilokaa sije ukaangukia kuangamia. Hilo nimelishika na nitaishi nalo. Na wewe kwako pia angalia usije ukadumbukia kuangamia. Mama, labda kuwaelekeza watu unapatikana wapi, namba zako za simu, ili hata hekima ambazo leo hii tumezichukua kwako na wengine kabisa washare, labda wanatamani mama awepo kwenye semina fulani ya vijana, tunampata kwa namba hizo. Tukataje namba za simu na sehemu unayopatikana ili iwe urahisi zaidi kukupata.
Amina. Mimi napatikana kanisani ni Ukonga Mombasa, kituo cha Mombasa Bondeni, sio mbali sana kutoka hapo kituoni. Kanisa linaitwa kifupi PNC. Ukiteremka pale unatoka mjini huvuki barabara, ukitoka Gongo la Mboto utavuka barabara, kituo cha Mombasa. Utaelekezwa hapo, sio mbali sana na kanisani. Na namba zangu ni 0757337306.
Amen.
Napatikana hapo, na ibada zetu kuanzia Jumanne tunapatikana hapo. Jumamosi mazoezi ya uimbaji baji niko pale. Mungu amenisaidia. Mimi nilikuwa nasema ndio kwa Bwana, kwa hiyo Bwana akanipa vipawa.
Imekuwa ya baraka sana leo tulikuwa na mama kama ulivyoweza kumsikia. So niseme asante kwako wewe unayetufuatilia, na ni vingi kusema tu Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi. Usije ukasahau, hii ni Watema Madini TV, kipindi ni Gold_Sunday. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.